Tuvuke mipaka ya nchi yetu na tuelekee katika mataifa mengine. Rais Jakaya Kikwete ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali ijayo katika kuboresha afya ya mama na mtoto baada ya yeye kumaliza muda wake madarakani. Rais Kikwete ametoa kauli hiyo nchini Uholanzi alipokuwa akizungumza na jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Uholanzi na kuahidi kuwa atakuwa tayari kushauri mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi pindi atakapokuwa amemaliza muda wake baadaye mwaka huu.
Uongozi unaokuja ule sina mamlaka ya amri, waambie hivi, waambie hivi, mwishoni watasema mzee wewe hivi, kumbe uliondoka. Wanasema kisebusebu na kiroho papo. Hapana, mimi naondoka, sina tamaa kule, nimeshatoa mchango wangu. Wakinitafuta ushauri sawa, lakini sitakwenda kuwadai njooni niwape ushauri. Ng'o, sifanyi. Nimetimiza wajibu wangu, na kama mimi nilivyokuwa naendesha nchi, nilivyokuwa nafikiri mimi na mamlaka niliyopewa, hakuna mtu kanisumbua. Sitaki kuwasumbua wanaokuja. Wakiona naweza kuwasaidia kwa mawazo waje, lakini na mimi nina shughuli za kufanya. Nitaangalia ng'ombe wangu kule kijijini, mashamba yangu ya mananasi, pastime tu, sio kwa ajili ya mapato. Nitakuwa na pension ya kutosha kuniwezesha kuishi tu, lakini shughuli ambazo nitaendelea nazo kufanya, mchango wangu nitatoa kwenye huduma za afya, afya ya watoto, afya ya kina mama na kukuza kilimo.